Wiki mbili zilizopita nyuma ilijulikana kwamba kuna mtoto aliozeshwa hapa mwenye umri wa miaka hiyo, lakini vile vile akiwa ametolewa mahari kabisa ya shilingi 30,000 kwa wazazi, lakini mkuu wa wilaya akaenda kuvunja ile ndoa na kusema sasa hii ndoa sio rasmi.
Kwa hiyo huyu ni baba mzazi na huyu ni mama mzazi, na hawa ndio wazazi waliokuwa wamemuoza yule binti.
Kumuozesha ndoa ya kienyeji. Kwanza kutokana na hali yenyewe jinsi tulivyo kimaisha. Kwa hiyo na yule binti jinsi tulivyokuwa tunasomesha kule shuleni, yani alikuwa anasoma siku nyingi, alikuwa anaishi nyumbani kwa maana kuparalyze miguu. Alikuwa hali yake sio nzuri. Anaishi pale nyumbani kwa siku nyingi sana. Ila kwa sababu binti mwenyewe alikuwa na juhudi sana ya kusoma, tulikuwa tukimuuguza tu akipona, mama nipeleke shuleni. Tunaenda kushika vibarua tunampeleka. Tumejikuta sisi ni wajinga, mimi na mume wangu, yani ni wajinga mno kwa mambo ambayo tuliyoyafanya. Kwa hiyo hapa mimi nasema wazazi wenzangu, yani tusifanye kama ujinga tuliofanya sisi.
Si, mimi mojawapo nili nani vile ndio ninavyosema ujinga ndio ulio nikanikuta, ndio nikamuoza mtoto huyo kwa 30,000 kwa ujinga ambayo ulionitatiza kutokuwa na akili, na sikujua kama yatakuwa hivi.
Sasa yule kijana alivyomuona yule binti, au angemwambia uwazi kwamba bwana wewe huyu ni mwanafunzi, asingeweza kufanya lile. Lakini mimi naamini kabisa walimwaminisha kwamba masomo ameshamaliza huyu, lete tu hela. Kwa hiyo maanake kama ni makosa yule, mimi naweza kusema kwamba hana makosa ya kivile. Kwa hiyo hata serikali ingeweza kuangalia katika mazingira hayo, wamsamehe yule, hakuwa anakosa. Yeye alienda kuomba akapewa, angenyimwa singefikia hivyo. Kwa hiyo naomba pia hata yeye asamehe.
Kwa hiyo ningependa hayo mambo ya kisheria tuendelee kuyaacha kwenye mihimili yake ama vyombo vyake ili yaweze kukamilishwa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.